Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka ile barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 11. Paulo analiandikia kanisa la Korinto ambalo lilikuwa limepita katika changamoto kubwa ya baadhi ya watu waliokuwa wameenda kwenye ile kanisa. Baada ya Paulo kulianzisha ile kanisa, wao wakaenda kuharibu ile kazi aliyokuwa ameifanya. Walianza kumtangaza Paulo kwamba hakutumwa na Mungu. Wakaanza kudharau kazi zake kwamba hazina utukufu na yeye si mtume wa Mwenyezi Mungu. Paulo basi ndipo anavyochukua jukumu la kuweza kuandikia Wakorinto. Anasema kwamba tumaini ambalo sisi tunalo, ambalo liko mbele za Mwenyezi Mungu, lipo kwa ajili ya Kristo. Na akasema kwamba si kwamba sisi twajitosha au twajieleza wenyewe katika swala zima la huduma ambayo tuko nayo. Hii huduma tunayoifanya si ya kwetu sisi, bali ni huduma ambayo Mwenyezi Mungu ameweka utoshelevu wake kwetu sisi. Ni huduma ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema yeye ndio anayetutosheleza katika kila huduma tunayoifanya, kwa sababu tunafanya huduma ndani ya Agano Jipya. Jambo la kujifunza katika barua hii ya Paulo kwa Korinto ni juu ya wale watu wote ambao nyakati hizi wanafanya huduma mbalimbali. Kipindi hicho wakati Paulo alikuwa anafanya hizo huduma, popote pale unapoenda ilikuwa lazima uandikiwe barua, utambulishwe kwamba umetoka wapi, historia yako ikoje, umefundishwa chini ya nani, na baadaye sasa ujumbe wako unaenda kutoa ni ujumbe ambao unatambulika na kanisa. Sasa tofauti na kipindi kama hiki, Paulo anasema kwamba mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu na ni Mungu peke yake ndiye anayenitosheleza katika swala zima la huduma. Kipindi kama hiki kuna watu wengi ambao wameibuka wakiwa wanatumia jina la Kristo kwamba wao ni wahudumu. Hawana barua yoyote ile kwamba wametoka wapi. Hawana utambulisho wowote ule ambao unaweza kutupelekea kuweza kuwafahamu mafundisho haya wanaoyafundisha wamefundishwa na nani na wametumwa na nani. Matokeo yake sasa, wanapokuja katika swala zima la huduma, tofauti na Paulo, hata huduma ilivyokuwa ina mafanikio makubwa ya utukufu, alisema hapana, sio sisi, ni Mungu peke yake. Hakujitwalia utukufu yeye, alimwachia Mungu utukufu, kwamba Mungu peke yake ndio ambaye anafanya kazi ndani mwetu, ndio anayetutosheleza. Wahudumu wa siku hizi katika huduma zao wanazofanya, mara nyingi sana wao ndio wanajiona kwamba wao ndio majibu ya yale matatizo ya watu ambao wako nayo. Kujiinua kwa viwango vya juu sana. Wakati huduma inakuwa ina utukufu, naye anajiinua kutangaza majina yake. Mwenzetu Paulo, huduma ilivyokuwa inazidi kuongezeka, utukufu juu ya utukufu, alinyenyekea sana, akashuka, akasema sio mimi, ni Mungu anayefanya kazi ndani mwangu. Alijishusha, hakutaka kuweza kuonekana. Ni neno la kutia moyo na baadaye pia kukupatia nguvu ya ndani kwamba kadiri unavyozidi kuinuliwa, nyenyekea katika safari ya maisha yako. Paulo ni mwalimu mzuri sana. Usije ukajiinua na ukafika mbele ukaanza kujionyesha kabisa kwamba wewe ni wewe katika swala zima la huduma popote pale, iweze kuwa ni huduma ya kanisa au iweze kuwa huduma ya kijamii. Utukufu unaweza kuongezeka, nyenyekea ili Mwenyezi Mungu aweze kukuinua kwa wakati wake. La pili, hata watu wakiibuka kuweza kukunenea mabaya katika swala zima la kazi, nyenyekea, mpe utukufu Mwenyezi Mungu, yeye atakuinua kwa wakati wake, hata kama watu wanataka kuchafua namna gani. Huyu Paulo atuombee kwa Mwenyezi Mungu katika nyakati hizi tuweze kuwa unyenyekevu katika huduma tunazozipitia. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.